Tutatizama taarif nahwu au taarifu nahwi pamoja na mengineyo yaliyoambatana na taarifu. Kuna maudhuuhu, thamaratuhu, wadi'uhu, nisbatuhu wa hukmu shari'i fihi. Tuko pamoja? Kwa hiyo tunapozungumzia neno nahwu, hili neno nahwu lina maana mbili, kilugha lakini pamoja na kiistilahi, kwa makusudio ya wanazuoni wa hifadhi ya kinahwu. Wanapozungumza nahwu wana maana wanayomaanisha. Kwa hiyo neno nahwu kilugha, wanatuambia muallif hapa, kalimatu nahwu, hili neno nahwu hili tutlaqu fi lughati al-arabiyya, hukusudiwa au humaanishwa katika lugha ya Kiarabu, hukusudiwa au hufahamika katika lugha ya Kiarabu ala iddati maani, maana nyingi. Sawa, hufahamika katika lugha ya Kiarabu ala iddati maani, kwa maana nyingi. Minha, lakini miongoni mwa hizo maana za hii elimu ya nahau, za hili neno nahau katika lugha ya Kiarabu ni aljiha. Sawa, aljiha. Maana ya kwanza tunasema kilugha aljiha. Aljiha. Na tukisema jiha, jiha kwa lugha ya Kiswahili maana yake ni nini? Ni upande. Sawa? Upande, upande wa mashariki, upande wa magharibi, upande wa kaskazini, upande wa kusini, upande wa kulia, upande wa kushoto. Hili neno jiha lina maana ya upande. Sawa? Kwa hiyo takul utasema, takul utasema, ukiwa unataka kulitumia hili neno nahau kwa maana ya jiha, takul utasema, takul dhahabtu nahwa janub. Janub wapi? Kusini, sio mashariki, eh? Kusini. Sawa. Ukitaka kulitumia neno nahau likiwa na maana ya jiha, upande, taqul utasema kama hivi, dhahabtu nahwa aljanub, nimekwenda upande wa, nimekwenda upande wa kusini. Ulikwenda upande gani bwana? Dhahabtu nahwa aljanub, nimekwenda upande wa kusini. Sawa? Kwa maana hii au kwa siyaku kalami hii, kwa mtiririko huu wa maneno, wewe ndio utakuwa umelitumia neno nahau likiwa na maana ya upande. Tunaenda mbele. Wa minha, lakini na miongoni mwa maana zake kwa lugha ya Kiarabu, tukizungumzia kilugha kwa lugha ya Kiarabu, hili neno nahau lina maana pia ashibhu wal mithlu. Sawa? Ashibhu wal mithlu. Ashibhu wal mithlu ni maneno mawili lakini ni maana moja. Ukizungumzia shibhu mfano, ukizungumzia mithlu ni hivyo hivyo mfano. Kwa hiyo hili neno nahau miongoni mwa maana zake katika lugha ya Kiarabu ni mfano. Sawa? Kwa hiyo wewe utakulu, utasema, tunatumia kitabu jamani, Taqul utasema, taqul utasema Muhammadun nahwa Ali.
Muhammadi ni mfano wa Ali. Sawa? Muhammadi ni mfano wa Ali. Kwa hiyo taqul, utasema ukiwa unataka kulitumia hili neno nahau likiwa na maana ya ashibhu wal mithlu, utasema hivi Muhammadun nahwa Ali, Muhammadi ni mfano wa Ali. Sawa? Kwa hiyo hapo utakuwa umelitumia hili neno nahau likiwa na maana ya mithlu na vile vile shibhu. Tuko pamoja hapo eh? Kwa hiyo kalima nahau, neno hili nahau katika lugha ya Kiarabu tutlaqu ala iddati maani, inafahamika hukusudiwa pia ikiwa ina maana nyingi kabisa. Miongoni mwa maana zake tumesema aljiha ni upande. Ukitaka kutumia neno nahau kwa maana hii ya jiha utasema dhahabtu nahwa aljanub na mengineyo. Sawa? Ukitaka kulitumia na miongoni mwa maana zake pia tumesema ni ashibhu wal mithlu. Kwa hiyo ukitaka kulitumia hili neno nahau, sawa, nikiwa na maana ashibhu wal mithlu, taqul, utasema Muhammadun nahwa Ali, Muhammadi ni mfano wa Ali. Tuko pamoja hapo jamani? Hal antum ma'i? Alhamdulillah. Fi istilahi ulama, lakini pia hukusudiwa kufahamika hili neno nahau katika makusudio istilah ya wanazuoni wa fani hii ya kinahau. Wao wanasema hii nahau hii ni alilmu bil qawaid, ni elimu ya kanuni, elimu ya kanuni. Na tunapozungumzia kanuni kwa lugha ya Kiswahili ni vile vipengele ambavyo vinakupelekea wewe kuweza kukidhibiti kitu, sawa? Mfano, wakati mwingine ili uweze kukidhibiti kitu lazima upitie kipengele hiki na kipengele hiki na kipengele hiki, sawa? Kwa hivi vipengele ambavyo kwa vimewekwa ndivyo utakavyoweza wewe kuweza kukidhibiti hicho kitu chenyewe. Kwa hiyo na elimu ya nahwu vile vile ni ilmu bil qawaid, ni elimu ya kanuni, alati, kanuni ambazo yu'rafu biha, hufahamika kwa kanuni hizo, ahkamu awakhiri kalimati al-arabia, hukumu za mwisho wa maneno ya Kiarabu. Mfano kama tunaposema dhahaba Ali, sawa, dhahaba Muhammad, dhahaba Ali ila suq, Ali amekwenda sokoni. Tazame definition yetu, taarifu yetu inayotuambia fi istilahi ulama, katika istilahi makusudio ya wanazuoni wa kinahau, wao wanasema elimu ya nahau ilmu bil qawaid, ni elimu ya kanuni, allati yu'rafu biha, ambayo au ambazo, kanuni ambazo hufahamika kwa kanuni hizo, ahkamu awakhiri kalimati al-arabia, hukumu za mwisho wa maneno ya Kiarabu, hukumu za mwisho wa maneno ya Kiarabu. Haya ndio maneno ya Kiarabu, dhahaba aliyu ila as-suq. Lakini tukitizama kila neno lina mwisho wake. Dhahaba mwisho wake, sawa? Ali hapa, sawa? Ila nalo vile vile as-suqi, sawa? Tukitazama mwisho wa neno hili kuna dhahaba, mwisho wa ba, mwisho wa neno dhahaba ni ba, sawa? Lakini hii ba ina hukumu hapa, ndio maana ikaitwa fatha, sawa? Na mwisho hili neno Ali ni ya, sawa? Kuna hukumu maalum hapa, kuna hukumu yake, na ndio maana ikawekewa dhamma, sawa? Mwisho tuachane na hili, tunakuja juu. Mwisho wa neno as-suq ni qaf, na katika hii qaf kuna kasra, pana hukumu hapa, ndio maana ikawekwa hii kasra. Sasa hukumu hizi zinafahamika, hizi hukumu za mwisho wa haya maneno ya Kiarabu zinafahamika kwa hii elimu ya nahau, na ndio maana akasema wa ilmu ni elimu ila qawaidi ya kanuni, alati, kanuni ambazo Yurafu biha, hufahamika kwa kanuni hizo, ahkamu awakhiri kalimati al-arabiyya, hukumu za mwisho wa maneno ya Kiarabu. Tuko pamoja hapo? Kwa namna kama hii hapa. Kwa hiyo huwezi ukafahamu hukumu ya haya maneno kama itakuwa umesoma somo au fani ya nahau, sawa? Lakini akasema fi hali tarkibiha, katika ile hali ya mpandano wake, katika ile hali ya mpandano wake, katika ile hali ya tungo ilivyo, min al-i'rab, ambayo wakati mwingine huwa katika hali ya mbadiliko, ndio kama hivi. Wakati mwingine unasema ali hapa hapa, ikitaka kuingia hukumu itakuwa aliya hapa hapa, wakati mwingine itaingia aliyi, sawa, kwa mujibu wa hukumu itakapokuwa. Walbinai, na katika hali ya mjengeko pia, kwa sababu kuna maneno mengine hayabadiliki. Ana ana hivyo hivyo, nahnu nahnu hivyo hivyo, haibadiliki. Haiwezi kuwa wakati mwingine iwe nahnu, wakati mwingine nahna, wakati mwingine iwe nahnu, haibadiliki. Kwa sababu gani? Ipo katika hali ya mjengeko. Tupo pamoja hapo eh? Lakini wama yatibau dhalika, na yale ambayo kuwa yanafuata hizo hukumu za i'rab, na yale ambayo kuwa yanafuata hii hukumu ya albina. Yepi ambayo kuwa yanafuata hukumu za i'rab, yepi ambayo kuwa yanafuata hukumu za bina? Kuna al-i'rab, wakati mwingine utaambiwa hii hapa ni mu'rab na alama yake ya i'rab pengine ni dhamma, wakati mwingine utaambiwa alama yake ya i'rab ni fatha, sawa. Alama yake hapo ya i'rab ni kasra, na hali nyingine zitakavyokuwa. Lakini vile vile pia katika hali ya mjengeko utaambiwa hii mabniyun ala dhamm au mabniyun ala al-kasri, sawa. Kwa hiyo hizi ndio hukumu zinazofuatana na hizi ndio hali zinazofuatana na hukumu za i'rab, na hizi ndio hali zinazofuatana na hukumu za albina. Pale tuliposema wama yatba'u dhalika. Tuko pamoja hapo eh? Tumefahamiana katika kipengele cha taarifa. Tumefahamiana?